Akizungumza na Channel 10, baadhi ya wafanyabiashara waliounguliwa maduka hayo wamesema kuwa tukio hilo limetokea usiku wa manane ambapo walishindwa kuudhibiti moto huo.
Nikapigiwa simu kwamba duka lako huku limefanyaje, limeungua. Ukimbia kuja kufika hapa dukani, moto unapiga nani, ushaishiria inaingia lile la tatu. Sikupata namna ya kuokoa kitu chochote wala sijatoa kitu chochote.
Baada ya kupigiwa simu nilikimbia kuja kushuhudia, nikakuta moto umewaka kwenye kibanda changu. Yaani nilishindwa hata namna ya kufanya kwa sababu moto ulikuwa umefuria. Sijaokoa kitu chochote, mali yangu yote imefiamo.
Niwashukuru wananchi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walifanya kazi kubwa. Waliondoa zile canopy ambazo zingeweza kusambaza moto, lakini hapa zaidi tumepoteza mali, hatujapoteza hata mtu mmoja, wala hakuna aliyeumia kutokana na tukio hili.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Geita, Wilson Shimo, amesema serikali itaunda tume ya uchunguzi.
Tuchukue tahadhari, lakini moja ya tahadhari kubwa ambayo imesemwa hapa ni eneo basi la kuhudumia miundombinu ya humu ndani. Mnaona hizi njia hizi na hata njia iliyotumika juzi si njia ambayo ni rafiki hata kwa gari hilo ambalo baadaye mwenyekiti na mkurugenzi wanaweza kununua kwa ajili ya uzimaji wa moto. Miundombinu ya barabara ya njia za kuingia sokoni ziwe rafiki kwa gari ya zimamoto kuingia ikitokea ajali ya moto.
Tujitahidi sana tunapokuwa tunafanya shughuli za ujenzi, tuache njia za kupita magari kwa ajili ya dharura pindi inapokuwa imetokea. Juzi hapa tumepata wakati mgumu sana kuingia kwenye hili eneo mpaka ilibidi tuunganishe mipira miwili, ambacho kitu kinasababisha hata maji kuisha kwa haraka. Kwa hiyo tujitahidi sana tunapokuwa tunafanya shughuli za ujenzi, tuhimizane hata kwenye makazi tu ya kawaida. Sio tunaacha kichochoro hata gari haiwezi kupita, tuache njia ya kutosha ili inapotokea tukio basi magari ya dharura yapate kupita kwa usahihi, kwa haraka na kuweza kutoa msaada kwa wakati.